Katoa sadaka, kuna watoto yatima, kuna wajane, kuna wazee, kuna vikongwe, kuna wagonjwa hospitalini. Hela yake kama anayo ya kutosheleza, kwa nini asijiwekee amali ya kesho? Kuna ya duniani na kuna ya akhera kesho. Kwa nini asijiwekee? Kule ukienda unahesabiwa umefanya nini. Leo unaenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya haki, unasema unamuonesha mtoto mdogo. Kwa nini unaenda kumtia mtoto watu moto? Sikwenda kuwachoma watoto wenzie moto. Mimi kwa kweli sijapenda. Na kama ananisikia na ajirekebishe, aache. Kama kweli bado hamu anayo na ule mchezo, basi atafute mzee mwenzie wa kumstiri na kustiriana. Vishavu vimeshaporomoka namna hii, leo naenda kutafuta mwanamume. Ah, Mungu anisamehe kwa kweli. Sio, yani siwezi.
Lakini dini si zinaruhusu kufunga ndoa
Hatujakataa. Angemtafuta mzee mwenzie ambao wanaenda na lika, angeolewa. Lakini si na mtoto basi. Angeenda tena hata na mtoto mwenye miaka 40, yana 60, yule ana 40, miaka 20. Hata huyo Bibi Khadija na huyo Shai Mtume hawakuachana hivyo. Ile vile ya miaka 25 na miaka 70, maana sasa 60 70 anaitafuta. Shavu lilivyoporomoka lile.
na miaka 60 au amedanganya umri?
Anadanganya wewe sura na liona limekomaa lile. Akasema na miaka 50, si uongo huo.
Unafikiri atakuwa na miaka mingapi?
Msura umekomaa. Yule miaka 70. Mimi 70 na kuhakikishia naipata. Yule sio mdogo. Jitu zima limekubali. Limekubali kabisa lile. Lina utoto gani? Anajiendekeza, anajizalilisha. Ah, hata kama hivyo vibenteni. Sisubutu. Siwezi. Vibenteni siwezi. Mungu anisamehe kwa kweli. Mimi vibenteni vyangu, wajukuu zangu, nitakuja yule wa kiume nitamtania mchumba, shilafu, mume, yani na enjoy kiukweli. Lakini sio umri huu na mitoto yenyewe hii ya sasa hivi mingine sio sikia. Shapiga moshi wake huko. Kaja hapa namkuta baba asomuelewa, patakalika. Pigwa mateke wewe na huyo walako.
Ana mtoto wa kwanza wa kike alikuwa anaishi Ulaya huko, naye amekubalia uwepo wa baba yake mdogo. Na mtoto wa kwanza amesema kwamba kule kwao kule ni kawaida vijana wadogo kuoa watu wazima, ni kawaida kabisa. Unahisi naye ameona kwa vile Ulaya ni kawaida, na akaona kwamba na mama yake naye aolewe hivyo hivyo.
Mwanangu, Ulaya ni Ulaya, Tanzania Tanzania. Bara la Ulaya na bara la Afrika, kila mtu ana mila zake na desturi zake. Si umenielewa? Ulaya wenzetu wanachothamini maziwa, na hapa mbele mtu kavaa kichupi kibikini na kavaa sigilia kaficha maziwa yake. Hebu mchukue Mswahili, Muafrika, anaweza akatoka hapa mpaka Tabata shule ana kichupi na kisigilia tu kilichofungwa mikanda nyuma, akatembea, anaweza? Basi hatufanani. Kwa hiyo asilete maisha ya Ulaya akatuletea Afrika. Hizo mila hazipo. Huo si ustaarabu. Si ustaarabu. Si ustaarabu. Ulaya ni Ulaya, Tanzania ni Tanzania. Iko hivyo. Wale wenzetu wana uwezo, nimekwambia, wakatembea kichupi tu, nimekwambia na sigilia na barabara ta ta ta, unakutana nao. Wako bize. Lakini wewe, mimi Mswahili, mimi hapa naweza nikaliachia tumbo langu wazi na sigilia nikatoka mpaka barabarani mjini nikatembea. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hatufanani nao. Kwa hiyo kwa vile mama yake anafanya tukio la ajabu, la kusikitisha, la kutuzalilisha, alafu yeye analifurahia. Lakini nina imani atalifurahia wa Ulaya, lakini wa Tanzania yule wa kiume hawezi kulikubali.
Katika familia kuna baadhi ya watoto wanamkubali, wengine hawamkubali. Na ambao hawamkubali ni hao wadogo wadogo, lakini hao mkubwa kwa vile anakubali, inasemekana kwamba huenda ni nguvu ambayo inatumika.
Na ndio maana nimekwambia hivi, wadogo kwa sababu wanategemea msaada wa dada Marekani. Unajua na misaada inatukosti. Iko hivyo. Kwa hiyo mwenye kiuwezo ndio anakuwa na sauti. Hao wenzangu na mie hawana uwezo, ndio maana hata sauti hawana. Lakini sasa wao ndio wako kwenye maadili ya Kiafrika kwamba hawapendezewi na lile tendo. Hata kidini sawa, dini ipo tu haijakataa. Kwa sababu mwenyewe niko kwenye dini. Lakini at least ile dini kidogo ingekuwa wanaendana. Yaani ile miaka kidogo ile mtoto wa kiume angekuwa kidogo mkubwa. Lakini mjukuu wake anayemuoa ni mjukuu wake, sio mtoto, ni mjukuu ambaye ana uwezo kama mjukuu wake.
Miaka 27.
Ndio maana nimesemaje, mtoto wake wa kwanza kama ni mkubwa, ina maana kama ana miaka 60 aliwahi kuzaa, Ina maana yule miaka 27 anayemuoa sasa na mjukuu wake. Kitu ambacho hakileti maana na hakipendezi. Hakipendezi kwenye maadili.
Kwenye mada ya kipendezi, lakini tukija kwenye dini kinaruhusiwa.
Dini inaruhusiwa, wala sijaikataa, inaruhusiwa. Lakini hata kwenye kuruhusiwa tunaangalia ile gap kidogo inaendana. Lakini hata kama dini inaruhusiwa ndio ujolewe na mtoto wa miaka 9. Hiyo utasema dini inaruhusiwa? Umebatili bwana. Yule mtoto mdogo ni mdogo, kijana chenye kembamba, kadogo dogo, unajua ni aibu.
Okay, Jilani, unavyoona yule kijana amefuata na maslahi kwenye ile familia, kwa yule mama, unaona kama kuna maslahi fulani hivi huenda kijana labda ataweza kupata.
Yule kijana kafata mali. Yule kijana kuta na mtoto mwenzie pembeni pale, anachuma, anampelekea mwenzie ambaye wanaendana. Na nakwambia hivi mwanangu, kinachotuumiza sasa hivi watoto wetu, kinachowaumiza zaidi tamaa. Wanapenda kulelewa, wanapenda kuhongwa, na ndio maana watakufa midomo wazi. Watakufa midomo wazi kwa ajili ya kupenda kupewa. Yule pale kafuata mali tu, lakini kusema yule bibi anamtaka yule, anatoka naye wapi sasa? Kwa mfano ataita marafiki zake amtambulishe, anawatambulisha kwa staili, jamani, mimi nina bonge la mama, shuga mami langu, twendeni mkalione, leo mnataka kunywa nini? Yule kwa sababu mtu mzima naye atakajitutumue, aonekane kijana kamkubali. Yule anapomjia na marafiki zake, bwana mimi nimekuja na marafiki zangu, mama yake, tunafanyaje sasa? Tutoke basi. Mama hawezi kupinga. Atachukua Land Cruiser mama ile, sio mbenzi ule aloipaka na migari kama mitatu ndani imepaki mle. Akiwaingiza wale watoto wanataka kujirusha. Watoto wanataka starehe. Watamkataa shemeji yao. Wakati wanajua hapa tunaenda kula. Hawezi kumkataa.
Una enjoy.
Wanaenjoy, ndio maisha.
Na mjini kuenjoy ni ala.
Ndio maana yake. Kwa hiyo hana mapenzi, lakini kile anachokichukua kwa mama, ana mtoto wake mdogo mwenye mzuri anayempenda. Anaenda anaenjoy naye, anamalizana naye, maisha yanakwenda. Lakini sio mama mtu mzima. Hivi mimi hapa mtu mzima kweli nakuta, yani mfano naenda kwangu, mimi mtu mzima nikamchukua mtoto wa miaka 20. Unasema ananipenda mimi? Anapenda kitu gani kwangu mimi? Kama sio uongo, anafuata mali yangu.
Anafuata mali yako.
Yes.
Lakini tukija kwa upande wa wanaume wazee, huwa anapenda sana vijana wadogo wadogo.
Sasa tukija kwa wanaume wazee, mwanaume na mwanamke vitu vili tofauti. Labda nikutolee mfano. Wewe mwanamume unaweza ukatoka hapo barabarani, haja ndogo imekushika, utageuka kwenye ukuta wa nyumba jirani yako, utajisaidia. Je, mimi mtoto wa kike pale barabarani na uwezo kuja kuvua nguo yangu nichuchumae nijisaidie? Lazima nitatafuta sehemu yenye giza nijistiri. Wanaume ni watu wa kujaribu. Wanaume ni watu wa kujaribu. Ngoja ni mtesti fulani na nimempenda, anakuja anakufuata. Mtu mzima atakudanganya kwa pesa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze kiakili kwamba huyu mbona kafanana na baba yangu, huyu mbona kama babu yangu. Tunarudi kule kule tulikotoka, kwamba kitakachompeleka pale si kwamba babu anakupenda, anafuata pesa yako, akuchune tu, achukue mzigo wako aondoke. Na kijana mwenzie, inawezekana hela yako inatoka, anaenda kupewa mwenzio kule, mtoto mwenzie. Tunaona uhalisia wa maisha, tunayaona mpaka hapa tulipofikia.
Anatokea.
Ndio manake. Lakini usiseme tu wewe mzee shuga babu wewe huko umependwa. Sio kweli kusema baba unapendwa. Hakupendi, ila anapenda pesa yako. Na yeye pia na marafiki zake, mwenzenu una bonge la babu. Mmeliona ile, ili tena unalipeka, litakwenda kukufia gesi hili. Shauri yako. Ai bibi, naenda kuchukua mzigo wangu mimi. Pale mimi nafuata riziki yangu tu. Weze kachukua riziki, anachukua mashoga zake. Baba yake leo uko wapi? Niko sehemu fulani bwana, hebu tutoke leo na marafiki zangu. Wanaenda kwa sehemu, wanakupuluza. Pengine nyumbani kwako na hiyo pesa yako yenyewe ya kuungaunga, watoto nyumbani kula maharage. Lakini wewe unaitaka kimwali. Ziwa limesimama. Unapuluzwa pale, kurudi nyumbani akili ndio kukaa sawa. Mama anakuuliza shilingi 10 huna. Mume wangu jana hivi, leo inakuwaje? Utasema kama nimechunwa, unabaki kugumia loni. Leo siku mbaya kweli kazini. Haya maisha yapo kakaangu.
Okay, sawa. Baada ya kutokea hili ambalo limeweza kuleta sitofahamu sana mtandaoni kwamba kuna baadhi ya watu wamekubali, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaona bwana kuna kitu chochote ambacho kimeweza kutokea. Kuna baadhi ya watu wakijihusisha kwamba huenda yule mama labda kuna nguvu ya giza imeweza kutumika kumvuta kijana. Tukaona siwe kesi, tumtafute jirani tuweze kufahamu vipi hali yanawezekana.
Bwana, mimi jirani yangu, kwa swala nguvu za giza mimi nakataa. Hakuna hata nguvu ya giza. Nguvu yake ya pesa yake ndio inayofanya kazi. Lakini hakuna hata nguvu za giza kusema yule kijana akamchukua, wala njaa yake yule mtoto ulikomtoa huko ndio ilompeleka kwa yule mama. Watoto wanaumia, sio peke yake. Watoto sasa hivi wanaumia, watoto sasa hivi wanapenda kulelewa. Na ndio maana limeingia dimbwi sasa hivi, vijana wengi wa kiume wamekuwa wanawake. Wameingia kwenye dimbwi la mashoga. Tunaongea hivi kama wazazi, roho zinatuuma. Watoto wetu wanavyoharibikiwa. Watoto hataki kujituma kabisa. Watoto hataki kupambana kabisa. Watoto wanataka magari mazuri, wanataka nyumba nzuri, jinzi kubwa, buti mguuni kubwa, kapelo kichwani kubwa, mawani ya kuwapi baba, bonge la blaza meno unakutana nalo njiani. Yale sio maisha, pambana. Chunguza sasa hivi. Watoto wa kike wanasagana, watoto wa kiume wanaharibiana. Yaani wimbi la mashoga limejaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutupigania na vizazi vyetu vibadilike. Iko hivyo kwa sababu kijana anayejituma hana tamaa, hawezi akabebwa na mama hata siku moja. Atajicontrol. Mimi mama nampeleka wapi? Huyu mama sana bi mkubwa nyumbani huyu. Mimi mama wa nini? Lakini ukishaingiza tamaa, kitu kinacho tamaa, basi wewe utakuwa umeharibikiwa. Kwa sababu bado lile tendo halijatendeka. Ningefuata mkubwa mwenzangu, ningemwambia unachonifanyia sio vizuri. Hivi mimi nichukue mtoto wako nitembee naye, wewe usikie utajisikiaje? La pili, wewe ushatembea sana, mtoto bado anaanza kutafuta maisha yake. Mwache mtoto apambane na maisha yake. Huyo kumoa mwanao wewe sio weye. Kwa nini unafikia hatua hiyo? Mwisho wa siku japo mfanya biashara na mahela yake, lakini sasa hivi sheria zipo. Hakuna ile kama zamani, wewe utanitambua mie, takupoteza mie. Hadi maisha tulishasahau kidogo. Magu alivyoingia kile kipindi aliturekebishia zile tabia. Kwa hiyo wote tukawa level hii moja.
Unacho una.
Tunafanana tu, alokuwa nacho anacho, alokuwa hana hana, lakini heshima ipo. So nitakutupa, nitakuficha mie wewe. Yale maisha tulishasahau. Tulishasahau. Kwa hiyo angeenda kwenye sheria akaongea.
Mama amesema kwamba walienda kwenye sheria serikali za mtaa kuhusiana hilo hilo, kwamba kuhusiana na yule mama ambaye anamtaka mtoto huyo wa miaka 94 kimapenzi, na amesema kwamba nakupenda, nipo tayari kukubadilisha kimaisha wewe pamoja na mke wake, anatamka hivyo. Na akamtumia kwenye simu muamala shilingi 200,000 kwamba nakupenda sana wewe kijana, nikubalie ule maisha. Ni mfanya biashara lakini pia anauza mbao na ana duka kubwa kabisa.
Sawa, mfanya biashara mkubwa awe anauza mbao, awe anasafiri, huko anakokwenda tunakujua. Hizo unajua, ngoja nikwambie kuna kitu kingine. Wao yani kwa mfano kama wafanya biashara hawa wana tabia moja. Katika biashara zao nyingine za kwa zina masharti. Ndio ili atoboe, aendelee kutoboa. Yaani ninamaanisha aendelee kusimama. Ndio anaambiwa na mganga, aenda kamtafute mtoto mdogo, uzini naye. Kwa hiyo ataforce, atalazimisha. Yaani akikugusa ina maana kule maisha oya oya. Si umenielewa? Wafanya biashara sio watu wazuri sana yani. Ni bora tu jirani yangu sababu namtambua. Na ndio maana nilikwambia kwenye swala la uganga, mtoto tu tamaa yake imempeleka. Sasa angalia mtoto ambaye hana tamaa. Kaenda kwa wazazi wake. Mtoto ambaye anajitambua na ana misimamo yake.
Na akasema
Pesa yako, haya maisha yangu. Niache na maisha yangu. Kwa hiyo hapo natakiwa sasa mzazi, mtoto na mke wasimame wawili moja. Ninapokuambia hivyo, kuna wanawake wapo tena sio wasichana, hata sisi watu wazima. Hata sisi watu wazima. Mwanamume wako kampata mtu mzima mwenzie ana pesa, anakwambia mke wangu wewe tulia, mimi pale nakula tu. Ile mbaya ndio tamaa tunayoitengeneza ya maisha. Wewe unakula na wewe unamla.
Sasa unamjua yule alikokwenda anavyotembea, unamletea nini mwenzio ndani? Yule hata kiwaje lazima huyu atamdharau. Kwa sababu mwisho wa siku anaambia wewe tulia, kula yako inatoka kwangu. Mwanamke mwenzio kusubutia kunyoshea kidole hivyo? Hapana. Haipendezi. Mtoto asimame na misimamo yake. Sikutaki, sikutaki. Atafute awe makahaba wenzie huko. Akumbane nao. Wapo kama walomchukua jirani yangu, wanataka kulelewa. Wapo mbona wengi. Mtoto anajitambua, mimi nimempenda, anajitambua. Ukijitambua hupati shida. Hupati shida. Hivi wewe mwanangu, mwandishi, mimi nakwambia najitolea mfano mimi hapa mtu mzima. Nimechoka hapa.
Hivi hakuna vijana ambao wale kukufuata, wakakufuata vijana?
Mimi hawezi kunifuata kutokana na maisha yangu na jinsi ninavyojiheshimu. Sio rahisi. Inategemea mwenyewe mazingira yako umejitengenezeaje.
Lakini ungekuwa ujiheshimu labda wangekufuata.
Miaka 9. Bonde lote ungenisikia. Kapitia hapa huyo. Katokea hapa huyo. Pombe sinywi. Baa muda wa kwenda sina. Nimeingia kwenye ukumbi, kwenye harusi, kwenye sherehe. Nimeingia kwenye vikao. Mimi mdau wa Chama cha Mapinduzi. Nimeingia kwenye vikao vyangu vya chama. Niko kwenye CCM. Nimejichanganya, yani napenda kujichanganya, kujichanganya ni kujitoa. Yani niseme napenda kujichanganya ili na mimi kutoa yale mawazo, yani nisiwe nakaa na kuwa mnyonge. Hapa angekuwa mume wangu, hapa angekuwa mume wangu. Kuna Mungu. Kila kitu.
Lakini kuna muda unamkumbuka mumeo.
Yes, kumkumbuka lazima ule ubavu wangu.
Umezaa nao watoto wangapi?
Nimezaa nao watoto 6.
Watoto 6. Kama jirani yako.
Kama jirani yangu, wajukuu nao 4.
Au mliambizana nini?
Hamna, kila mtu na mfuko wake. Wajukuu nao 4.
Lakini mwenzako anaamua kutafuta tena ubavu kwa mara.
Kila mtu simsemee sana, japo ananikwaza na michezo yake. Na alipofikia yani aambiliki na wala sikii. Unajua kila mtu na maisha yake alivyojitengenezea. Mimi kama ninavyokuambia siwezi. Kweli kabisa siwezi. Inategemea kwanza pia nikiangalia afya yangu mwenyewe na matatizo yangu. Yule mwenzangu labda yeye anajiweza na anawaweza. Lakini juzi nimekwambia hapa alilazwa, alikuwa mgonjwa. Mie kama mimi mwisho nikasema maoma mengine ama pressure masukari mengine hii show za kibabe hizo za watoto wadogo. Ndio story iliyobakia mtaani. Tunacheka tu kwe. Lakini kuumwa kupo. Haiwezekani kuna malaria nini. Hiyo ilikuwa tunafurahisha nafsi zetu kutokana na ile show yake anayotuonesha mtaani. Na ana haya. Mwenzao akipita hapo baby barazani hapo anamkumbatia anaingia kwenye geti. Sisi tunabaki kumtolea macho tu.
Unashangaa.
Na mtoto kauzu. Mtoto yuko kazini, yuko kazini.
Unaona kama yupo kazini.
Yupo kazini, sio unaona yupo kazini. Mtoto tafuta hela. Sasa ifanyeje? Sasa nje tunaitiwa bebe, atakumbatiana, atafika getini, atapigana mibusu, uko ndani kinachofanyika? Mama ataacha kutoa mzigo. Mama ataacha kumuolewa mtoto. Mimi siwezi mwenzangu, tu.
Na ukishakuwa umri kama ule utakiwa kutumia nguvu sana, anapapasa papasa.
Sisubutu. Yaani saa hizi yule anamsaidia nini yule mtoto? Anamsaidia kitu gani? Anampa nini yule mtoto? Mtoto pale kafuata hela. Ana anachikambulia chochote.
Hivi ukifika miaka fulani kama ya kwake ile, hawezi kuwa na hisia za mapenzi.
Binadamu kuwa na hisia za mapenzi pale unapozitengeneza. Si mtoto, si mtu, yani si mtu mzima. Ukishatengeneza hisia za mapenzi, mapenzi lazima atakuja. Si umetengeneza hisia. Labda kwa mfano hivi umekaa, kapita kijana. Kijana kapendeza, kijana mtanashati, tayari umetengeneza hisia hapo. Lakini umekurupuka asubuhi, bibi naomba nauli ya shule. Bibi school bus ada nadaiwa leo nilipitii. Umeamka umemwandaa mjukuu wako. Umetoka saa hizi umeenda kutafuta vikuku vyako sokoni, nimekaa na unga unga pale. Hivi wazo la mwanamume litakuja saa ngapi? Alafu nikiangalia mbona nishafanya sana kulikotoka. Kwa nini sasa hivi nisipumzike? Huu ndio muda wangu.
Hiyo kazi unafanya serikali na una mwezi upewa likizo ukapumzike. Na mimi ndo likizo yangu imefika. Acha nipumzike, wache watoto waendelee na starehe zao, wache vijana wafanye mambo yao. Iko hivyo, tukubali tukatae, kila kitu kina wakati, kila kitu kina mwisho wake. Hapa ndio mwisho umefika. Tuomba Mungu siku yako ifike, uende ukahesabia amali yako uliyotenda duniani nini, na uko mbele unaenda kukutana nacho. Kwa sababu cha kwanza utakachokutwa kule, umefanya nini katika maisha yako? Umejitengenezea nini? Sio jumba, sio benzi wala gari, amali ya Mwenyezi Mungu, nini umefanya? Ile ndio hesabu yako.
Da, I say. Tupe neno moja kwa bwana, kwa wale wote ambao wanamkosoa yule mama pamoja na wewe mwenyewe jisemee, lakini pia tupe neno moja kwa wale ambao wanamuunga mkono yule mama.
Labda nikwambie hivi mwanangu, wanayemuunga wote wenye tabia chafu na wote ndio ni michezo michafu. Wanayemuunga mkono wote ndio wenye michezo michafu na wenye tabia chafu. Kama una michezo ile huwezi kumuunga mkono. Kama una tabia ile chafu huwezi kumuunga mkono. Na sisi ambao tunayemkosoa hatuna zile nyendo wanazokwenda wenzetu. Vitu vili tofauti. Mimi binafsi siwezi nikafanya kitu kama kile. Mjukuu wangu leo akawa mwanamume wangu, mwanangu wa mwisho leo kumzaa mimi mwenyewe nikamchejelee nguo zangu mwilini, habadani, sisubutu. Nitakachokijua ni utafute msala uko wapi, na kama sijafikia basi hapa nilipofikia kuanzia leo, mwandishi, mimi naona nishike ibada ili nibakie. Safari nilikotoka ni ndefu sana, safari nilobakisha ni fupi.
Okay, sawa. Tunamaliza kwa namna hiyo. Safari aliyobakisha ni fupi kuliko alikotoka. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na jirani wa yule mama wa miaka 60 ambaye yupo kimapenzi na kijana wa miaka 27. Ni kapo ambayo inaendelea kutrend, ni kapo ambayo imekuwa na misuguano baina ya watu na watu. Kuna baadhi ya watu wanayekubali kwamba mwisho wake huenda ukawa mzuri, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaukataa ile kapo ambayo kwa sasa imekuwa trend. Mojawapo ni jirani yetu huyu bwana, anasema maadili hayaruhusu. Bwana, tunashukuru sana kwa time yako, tunaomba tuage.
Mimi kwa kweli naomba niwaambie tu asanteni kwa kuja kutuangalia kama mtaani na kuja kutuuliza habari za jirani yetu. Lakini katika kuaga kwangu kiukweli nawaomba wamama wenzangu walionizidi mimi umri, tuliokuwa umri mmoja, tubadilike, tusijitie uzungu wakati sisi ni Waswahili. Umri umefika, ukiwa Mkristo nenda kanisani, tafute ibada, itafute jumuiya iko wapi. Mtafute Mungu kwa njia zozote. Ukiwa Muislamu, kuna wengine tumesoma madrasa tukiwa wadogo, sasa hivi tunarudia tena madrasa. Kwa upande wangu, unaposoma Qur'ani, utakapoiendeleza itakuendeleza, utakapoiacha naye yenyewe inakuacha. Nikimaanisha sisi juzuu ukiishika ya ama, ukiisoma juzuu utakwenda nayo, lakini ukiiacha na yenyewe inakuacha. Kuikumbuka tofauti na kitabu cha Biblia, soma mstari wangapi, vitu vili tofauti. Kwa hiyo tujirudie kwa umri wetu tuliofikia, turudi madrasa, turudi vioni mwetu, twendeni tukasome, twendeni tukajifundishe mengi ya kiubinadamu, ya kiutu uzima, ili napo unaifu.